Baada ya Yesu kutoka ndani ya mto Jordan, Roho Mtakatifu akaja juu yake. Roho Mtakatifu alipokuja juu yake, nini Mungu alichofanya? Mungu akatoa sauti. Kuna waimbaji mpaka waliimba, japo hawajatokea wengine wenye ufunuo kama ule, lakini kuna waimbaji waliimba. Waliimbaje? Waliimba wakasema, sauti ihi, sauti ikatoka, huyu ni mwanangu mpendwa, msikilizeni atakayowafundisha na yashikeni. Sijui ulikuwa na miaka mingapi kipindi hicho, lakini wimbo ulitoka. Inawezekana mwingine ulikuwa hujazaliwa, kana mwingine ulikuwa mdogo sana, lakini wimbo uliimbwa. Kuna watu wa Mungu aliimba wimbo sauti. Baada ya Yesu kujaza Roho Mtakatifu, sema amina, sauti ikafanya nini? Ikatoka, huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Unaona, Yesu akatoka ndani ya maji, amebeba majukumu, na kwenye yale majukumu aliyobeba alivikwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, nguvu ambayo inamsaidia kwenda, nguvu ambayo inamsaidia kutenda, nguvu ambayo inamsaidia kuamua. Ndio maana baada ya pale akapanda kwenda nyikani. Hakushindwa na majaribu kwa sababu alikwisha kuvikwa uwezo utokao juu.